Hiyo ni kweli kwa sababu hata hicho kitu ulichokuwa unakutana nacho kwamba watu hawataki tusome hivyo vitabu kwa sababu havituhusu, inawezekana ndo sababu ambayo imetufanya tuendelee kubaki chini. Tumeendelea kubaki chini kwa sababu ukiwasoma vizuri wale waliotangulia ambao wote wamepata mafanikio makubwa mno, karibu kila jamii ilienda kujifunza sehemu nyingine. Kwa ile maana ya dunia ni kijiji, ndo maana yake kwamba unatakiwa kufika sehemu yoyote ambako unaweza ukakuta kuna kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Kwa sababu hata nikiangalia mimi wanapendaga sana kuwasoma wale maindustrialist wa Marekani hiyo miaka 1800 na 1900 mwanzoni, ukiacha wajukuu zao ambao walikuja na ajenda za ajabu, lakini unakuta mtu kama James Jerome Hill ambaye alikuwa ni mjenzi wa reli ambayo ndo bado inadumu, alijenga kwa pesa za, naweza nikasema, za capital markets, sio subsidy za serikali. Wenzake waliochukua pesa za serikali reli zao zimeshaharibika, ndio maana sasa hivi usafiri wa treni ndani ya Marekani mbovu. Zile reli zote zilizojengwa na kiserikali ziliharibika, lakini yeye ujasiriamali wake ambao sasa katika kutafuta bidhaa ambazo au inputs ambazo zinamfaa, alikuwa aishi Marekani kutafuta chuma wala nini, alikuwa anaenda mpaka Belgium, anaenda mpaka huko Japani. Nakumbuka enzi hizo ni unasafiri na merikebu sijui miezi mingapi, miaka 1800, lakini alikuwa anahakikisha kwamba ana utilize opportunities kokote pale zilipo, hakuwa limited na ile Marekani peke yake. Workforce anatakiwa kufanya wafanyakazi wengi. Kipindi hicho Scandinavia kulikuwepo na unemployment rate kubwa sana, ndio alipokuwa anapeleka meli kwenda kutafuta watu wakuja kwa sababu alipokuwa anapitisha reli ilibidi kuwepo na mashamba ili yale mazao ya mashamba yaweze kuifanya reli iwe productive. Watu wa kulima utapata wapi? Akateka advantage Scandinavia au Ulaya kulikuwepo na unemployment kubwa, akawa anaenda kule anawaleta. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo katika biashara yote unayofanya usijilimit kwenye yale mazingira ambayo umo, including rafiki yetu Hitler. Adolf Hitler kuendelea sana kisayansi sio ingenuity ya wale Wayahudi na Wajerumani waliokuwa pale Ujerumani. Alikuwa anaenda kule Tibet kule kudiscover baadhi ya hidden technologies, anatuma watu kila mwaka kwenda kufanya utafiti na kuleta hizo taarifa nyumbani. Wewe ukijifungia pale pale ulipo kama Robinson Crusoe, kama mlisoma kile kitabu cha Robinson Crusoe, unakuwa limited sana na hautapanuka, ndio inakuwa kama tulivyo Afrika. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu hata waliofanikiwa Afrika ni wachache sana ambao wameandika sana hivi vitabu, basi tusome vya wale ambao wamefanikiwa na wakatoa siri za mafanikio yao bila kujilimiti kwamba lazima tusome vya hapa hapa nchini. Kama vya Tanzania vipo, ni vizuri ukavisoma. Mimi kwa mfano huwa natoa mfano wa baadhi ya vitabu vya hata vingi vya hapa hapa ambavyo vinasaidia. Kuna kitabu alikiandika Shabani Robert, alikuwa anamwandika mwimba taarabu maarufu wa Zanzibar miaka 1940. Yule alikuwa mwimba taarabu ambao katika Afrika alikuwa ni yeye peke yake na Kulthum yuko Egypt, ndio alikuwa anatakiwa dunia nzima, sasa huko bara Asia kwa ajili ya kuimba. Ingekuwa amemonetize kile kipaji chake, na pia angekuwa bilionea by then huyo mama Siti Binti Mwinyi, ambako katika kile kitabu cha Shabani Robert, point ambayo niligusia ambayo wanataka sana watu waifuatilie ni kwamba yule mama alikuwa akiwa msichana anauza vyungu. Familia yake ilikuwa inaunda waunzi wa vyungu huko Tumba, sijui Tumba, sijui wapi, kisiwa cha Tumba, alafu anakuja kuviuza mjini. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuvibeba, kuvizungusha mitaani. Kwa sasa katika kuvizungusha akasikia mtu kwenye baraza anasema kwamba hiyo sauti sio ya kuuza vyungu, hiyo ni ya kuimba. Kwa hiyo sauti ikawa imemkaa rohoni, kwamba lakini inawezekana mimi na kipaji cha kuimba. Kwa hiyo akaenda nyumbani akaaga, akasema mimi vyungu basi, akaenda kujiunga na kikundi cha taarabu, na ndo hapo alipokuwa effective na mpaka sasa hivi tunamfahamu. Kwa hiyo katika kusoma soma, usichague unasoma kitabu cha nani au wapi, lazima kuna kitabu kitakupa message ambayo inawezekana ndo kile kitu ulichokuwa unakikosa. Kiko Afrika, kiko Tanzania, kiko Marekani. Ni just keep on reading.